Bado sijasikia vigelegele mahali hapa. Kanisa tuimbe. Bwana umeniosha mimi. Kwa sauti yako, inua sauti yako juu. Tena neema ya kuchosha yapatikana. Bwana umeniosha mimi. Oh. Tena neema ya kuchosha yapatikana kwako Bwana.
Haleluya. Hakuna mwingine Bwana asikutupe. Haleluya. Ndio maana tukiimba maneno yake asubuhi ya leo. Haleluya. Hatuna ngome nyingine. Haleluya. Ni ngome pekee ni Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tunaimba ngome nyingine hatuna, situtupe. Haleluya. Ongeza makofi na shangwe. Haleluya. Daudi anasema nikupende.
Kwa kuvikwa pamoja na wewe, analo la kusema, ni shujaa, ni jasiri kuzisema habari za matumaini. Nami namweka machoni pako, kambariki mwanao na kutano lote hili, kwa jina la Yesu Kristo niombe na kushukuru, tuseme amina. Karibu mchungaji, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mstari wa 12 hadi 17 inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Baba, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Ninakwenda kufu yangu ya kuishi katika dunia. Kila mtu tulikuwa paganini, tulikuwa na dira ya maisha, lakini tuko ndani ya Kristo, tuwe na dira ya kuishi. Shughuli zote tunazozifanya bila mwongozo huwezi kufika. Hata kama mkulima utaongozwa utie mbolea, na kwa Yesu tuna mwongozo wa kuyasimamia matakatifu ya Mungu, ili hata tukiwa duniani tuishi matakatifu yake na mbinguni tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa katikati ya watu kuna machukizo, lazima tubebe unyenyekevu, tumubebe Yesu ili jina la Bwana lisiaibike. Ndiyo sababu unatoa mali yako kumtumikia Mungu. Kule upaganini wakule wanamtolea Mungu shetani wao, lakini ukiwa ndani yako ya Yesu Kristo, ndani ya moyo wako unasema nimtumikie Mungu kwa sababu ndio mwongozo wangu wa maisha yetu. Uamuzi wetu tuamuriwe na Kristo Yesu, kwa sababu ndiye anayetumiliki. Anasema tujivike upole, unyenyekevu na tuvumilie. Aliweka neno uvumilivu kwa sababu anajua tuko katikati ya mbwa mwitu, yaani wakali ambao walipendi jina la Bwana. Wengine wamo makanisani wanasali, lakini hawana Yesu, ni wakusali, wanaitwa mimi kanisa langu ni la EAGT. Kwa nini natolea kanisa langu? Kwa sababu ndipo nimo. Wamo katikati ya kanisa, kaa ndani ya Kristo. Anasema tufundishane mema tunapokutana. Tumekutana hata leo, tunapeana siri za Bwana ili siku moja siri hii itufikishe mbinguni. Mwana wa Mungu, tufanye yote kanisani katika utukufu wa Mungu, tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Halafu tukiwa wanyenyekevu mbele za Mungu, tuwe watii. Tukiambia ukitaka kushinda, Biblia inasema usiache neno likaanguka chini. Ukifundishwa adui watainuka, utapenya. Haleluya, wana wa Mungu. Ni ushindi wa ajabu ukiwa ndani ya Kristo. Mimi huwa sioni hasara kwa Yesu, ni ushindi. Mungu hata walio ijapokuwa utafika katika magumu, sema kwa jina la Yesu navuka. Sio kusema haya hatukuitiwa mateso. Mateso yetu ni ya muda kitambo mfupi. Ukiri ushindi ndio mwongozo na dira ya kutufikisha mbinguni. Ukiri ushindi, ukiri kufika, ukiri kuvuka, kwamba nitavuka kwa sababu na mshindi wa washindi aliyeshinda msalabani, na mimi nitashinda kwa kupigwa kwake. Toka katika kifua, toka katika damu, toka katika mwili, toka ndani ya tumbo, toka katika miguu, tangu utosini mwa kichwa hadi nyayoni, natangaza uzima. Mungu wa uzima, tenda ishara na miujiza. Mama huyu yuko ndani yako, ameamini wewe ni mponyaji, na Baba amekuja kwako, natangaza uzima ndani yake. Pepo mauti, achia mwili wake, achia damu yake, achia maisha yake, achia tumbo lake, achia miguu yake, na kutangazia toka, toka katika mwili, toka katika damu, toka katika kifua, toka katika nyayo, toka mwili mzima, na kataa mauti, toka, una nguvu, toka, achia, achia mwili wake, achia mwili wake, achia, toka, rudi kuzimu kwa kupigwa kwako Yesu, awe mzima. Damu Yesu na mimina na iteketeza ndani yake, toka ndani yake, toka katika kifua, toka maeneo yote, tangu utosini mwa kichwa hadi nyayoni mwa miguu.
Yesu Kristo Nazareti, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwema, ninakushukuru, ninakutukuza kwa neema na kwa upendo wako. Ninaomba Bwana ukasimame, naomba Bwana ukajitukuze.
Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya ibada leo Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya yote yaliyofanyika kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Mungu pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme mbinguni. Tazama ni wakati mzuri ambapo Mungu wa mbinguni Bwana majeshi tunaalisha ibada hii Mungu wa mbinguni, naisha kimya na kimya ambacho kikaendelee ndani yetu Mungu. Mungu tunajikabidhi kwako Bwana majeshi, ukatutangulie Mungu mkuu, ukajifunika kwa mkono wako wenye nguvu na uweza. Tunapoondoka mahali pa Mungu wa mbinguni, tuma malaika wako.
Yesu ananipenda, tena ananijali, upendo wake wote wanizunguka. Shikilia pindo lake na uite jina lake, yeye ni mwenye huruma, atakuokoa. Yesu ananipenda, tena ananijali, upendo wake wote wanizunguka. Shikilia pindo lake na uite jina lake, yeye ni mwenye huruma, atakuokoa. Kumbuka yule mwanamke.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Amina. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Gifti.
Amina. Ni mwana CGM au ni mumeolewa?
Mwana CGM.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Siku ya leo umeionaje ibada ya leo?
Siku ya leo ni njema.
Umemwona Bwana?
Nimemuona Bwana.
Umekutana na Bwana?
Amina.
Umefurahi?
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amina. Amina.